Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, nawakaribisha sana katika chaneli hii ya Tabibu Ramadhani ili mjionee mengi mazuri na mjifunze vingi ambavyo wewe unaweza ukawa hufahamu, mfano kama kuhusiana na mambo ya pete ama masuala ya jicho la tatu ama masuala mfano ya saa. Je, hivi vitu hivi vinahusiana na kitu gani? Labda vikifanyiwa kisomo vinakuwaje? Mfano pete ukaifanyia kisomo inakuwa ni sehemu ya kinga na vile vile ni mvuto. Mfano pete ambazo zenye vito, mfano chekundu na hii yenye ambayo ni ya shaba, hii ni kwa sababu ya kinga na kadhalika, na pete hii ya blue bahari kwa sababu ya kinga. Na mfano kama wewe ni mfanya biashara ama ni mfanyaji kazi katika kazi za kuajiriwa serikalini ama ni kazi ya mtu binafsi, basi inakufanya wewe bosi kuona uko imara zaidi, na vile vile bosi kuwa na karibu na wewe na kukubali, na vile vile kadhalika kukuongezea labda mshahara. Sawa. Kwa hiyo tunazungumzia vitu hivyo hapo. Mfano mwingine unaona watu wanavaa ringi, lakini ringi hii inafanyiwa kisomo na ringi hii inakuwa iko kwenye mambo ya kinga. Leo hii tunaona sana madereva ambao wanaendesha magari, maroli, sana sana tunaona wengi wamevaa ringi kama hizi, lakini wanavaa wengi wanajua maana yake kwa sababu ni kinga au imetengenezwa. Mwingine anavaa kama kumuona mwenzake kama amevaa pambo, lakini la asha. Na saa nyingine saa kama hizi zinafanywa kisomo. Saa kama hii inakiwa imefanywa kisomo, hata kama unaenda sehemu yenye hatari, saa hii ina vibrate kama simu ama inakuwa ina joto. Ukishaona ina joto kama inachoma, ujue unapoelekea siku nzuri. Sawa sawa. Na kama utahitaji basi nione Tabibu Ramadhani kwa namba ambayo inapita hapo, inshallah kila kitu kitakaa sawa. Ikiwa wewe una matatizo mbalimbali, labda kinyota, na vile vile labda unauma uchawi, labda umepigiwa uchawi wa lusinga, labda kuvimba mguu ama mguu kuwa mweusi ama mazongo ambao watu wengi wa baadhi ya watu wanajua kuwa kuna mazongo ambao labda kuna wakati unakula sehemu za watu, mtu kakuangalia vibaya, basi mimi nashughulika na hivyo vitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama unasumbuliwa na mashetani, basi njoo ukutane na mtaalamu wa kishetani anayetoa mashetani ambaye anaitwa mtaalamu wa ruhani ama Sharifu Ramadhani. Bye bye.